Biblia inazungumza katika Zaburi 37 mstari wa 32. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Mtu asiye haki, mtu mwovu, ukiingilia maslahi yake basi, ama ukifichua uovu wake, basi hutafuta haraka sana kumfisha mtu wa haki. Hutafuta ni mbinu gani? Najiuliza sana mbinu waliotumia kumwondoa mtoto wangu. Wanajua wao na wametekeleza, wanajua wao, ili kuonyesha kwamba ni serikali imehusika, mtu wa serikali aliyehusika ama serikali. Kwa nini tumepiga kelele sasa kuanzia mwezi wa 8 mpaka leo anayeshtakiwa ni Mbarikiwa? Wakati huo yule tuliyempigia kelele hajaletwa kwamba asikilizwe. Wangesikiliza voice yake aliyosema, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo wakati anazungumza. Mtu huyo alimuuliza akasema, hivi unajua mtoto wake amekufa? Akasema ndio, tulijua ndo atapunguza spidi, tulijua ndo atatulia. Sasa kama anasema tulijua ndo atatulia, wewe unawaza nini? Anakwambia yule mtu alimuuliza, hivi unajua kesi yake iko mahakamani? Akasema ndiyo, tumemshikilia kwa sababu mkaidi sana. Ukaidi wa Mbarikiwa wa kufanya mambo ya haki ndio uliopelekea muue mtoto ambaye hana hatia mbele za Mungu. Hapa nilipo naumia kiasi kwamba mimi mwenyewe tu siko sawa, siko sawa kabisa. Ninapata shida, napata changamoto kali, kwa sababu nikiwaza tu vile mtoto alivyokufa kwa shida, mtoto mnene, hajakonda popote, mzuri kabisa, lakini ile shida aliyoipata wakati anakufa, mpaka anaongea kauli ya mwisho, mama naomba kamsalimie baba, baba hakuwepo, Mbarikiwa hakuwepo. Nikifikiria hiyo kauli naumia mno. Na nikirudi kwa watu wa Mungu, asilimia kubwa nakuta waliuawa vibaya. Na kama waliuawa, Biblia iliandika ili waovu wasifanye makosa hayo tena. Ukisoma Timotheo wa kwanza 5:20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, waogope kuua. Tunasema makusudi hadharani ili wengine waogope kuua. Alikuwa na kesi gani Mbarikiwa? Alikuwa na ukaidi gani Mbarikiwa kiasi kwamba kapata ajali mwezi wa 7? Amepata ajali, barua ya kufunga kanisa baada ya siku 2-3 naleta kanisa, funga kanisa. Na hiyo ajali si kwamba hatukurusha mtandao, nimeruka haraka sana. Tumemaliza mkutano huku wako spidi sana, si tulikuwa Chato, spidi sana, funga kanisa, oh, nini na nini, oh. Tunakwenda, nafika hapa Mbeya, tumekaa kidogo, mtoto anakufa. Anakufa mtoto, wanaanza kumsakama Mbarikiwa, uje mahakama, uje polisi. Tumezika mtoto wiki moja, tunaanza kwenda mahakamani, utafikiri tumeiba. Umefiwa na mtoto na watu hawa makatili. Unaweza ukajiuliza ukasema hawa ni watu ama si watu? Ukaidi wa Mbarikiwa ni nini? Je, alikaidi kitu gani? Alichokaidi kuwakemea waovu, kuambia waovu acha uovu, ndio ukaidi wa Mbarikiwa wa kufanya mtoto auawe. Nini ambacho mmefanya? Yaani iwe jopo lote mlilopangana lote, na kusema wewe ambaye mliyepangana wote mliopangana, je, kosa lake ni lipi la ukaidi? Alikaidi nini? Kama alikaidi, alikaidi uovu, hakukaidi mengineyo. Na kila ofisi nimeingia mimi na Mbarikiwa, kila ofisi kushughulikia kitu cha aina yoyote nimeingia naye, kwa sababu ilikuwa kawaida yetu mtoto akiwa shule, basi sisi tukisafiri, ilikuwa kawaida yetu sana kuwa pamoja. Yaani sisi tulikuwa pamoja, utukute nyumbani tuko pamoja, tuende wapi tuko pamoja. Akiwepo mtoto basi kokote utakakotukuta tuko pamoja. Na Tukiwepo hapa nyumbani, mtoto ndo alikuwa anakaa na dada zake. Lakini inachonishangaza sana, ukaidi wa Mbarikiwa ni nini? Je, ni kukemea wakubwa? Kemee vibaka tu? Kwa sababu nakutana na maneno mengi sana. Mbarikiwa, tusaidie sana mchungaji, mama mchungaji, tusaidieni sana. Vibaka wanatusumbua mno mtaani. Yaani vibaka wanatuonea mno, yani wananchi hawalali. Tukemee vibaka waizi wa kuku tu. Alafu wewe tukuache ambaye ni jambazi sugu mpaka unaua. Huyu mkuu wa usalama wa taifa ndiye ambaye tulisikia sauti yake ikiwa inaongea. Unapiga kelele, jamani nimeibiwa huku, jamani nimefanyiwa hivi. Mwingine ndo kwanza sijajua ni kajopo kao ambako walikuwa wamejipanga panga, wanajua kabisa huyu mtu ngoja tumlinde, tunaenda kufungua kesi mahakamani na ni polisi. Tumefungua kesi, tumekaa kabla tujatoka hata nani, tunafika kwa rasio anasema mimi sijapata kesi yoyote huko, sina kesi yoyote. Ina maana unajiuliza huu ni mchoro au ni nini? Je, tunaishi duniani watu wanauliwa utafikiri dagaa? Hapa tunaishi ni kuzimu. Jamani, tukiongea hivi tunaongea kwa sababu yako kwangu leo, lakini yakiwa kwako hautastahimili kama tulivyoweza kustahimili wengine. Kupelekeshwa tulikopelekeshwa, unazika mtoto wiki moja, unaanza polisi, tripu za polisi kwenda kuripoti, kwenda kufanyaje? Umekaa kidogo unashtakiwa habari za kusambaza habari za uongo. Umemuita nani mpaka umemshika kwa muongo? Yeye amekuja, ile voice ile mmeinasa kwa sababu ilipigiwa simu ya kawaida, kwa nini msilete? Alafu haraka mnakimbia kwenda kutunga sheria kwamba hao watu wa usalama ikiwa wameua basi itakuwa ni ajali kazini kwa sababu walikuwa wanatimiza majukumu yao ya kikazi. Kwa hiyo ndo maana wanatakiwa walindwe kwa sababu walikuwa wanatimiza majukumu yao ya kikazi. Mtoto aliwakosea nini mpaka watimize majukumu yao ya kikazi? Alifanya nini? Alikuwa na makosa gani mpaka wakatimizie majukumu ya kikazi kwa mtoto? Na kama Mbarikiwa walikuwa wanataka kumtuliza, jambo la kumtuliza Mbarikiwa lilikuwa dogo tu. Umemkamata, umemweka ndani. Usiue mtoto. Ukishamweka ndani, ametulia kuongea, basi akitoka unamwacha. Akitulia unamwacha, yani anatoka sawa na kifungo mlichompangia. Kama ni mimi nilikuwa naongea sana, mnaniweka ndani mimi. Nikishatulia humo ndani, baadaye nikitoka mimi ni ngumu kuanza kunyamaza kimya, kwa sababu mimi sijazoea kuishi maisha ya uovu. Nikitoka bado nitaongea, lakini kile cha kuwapelekea mwende kuua mtoto asiye na hatia. Wanadamu na sheria zenu zaweza kuwalinda. Nikwambie kitu, wanadamu na sheria zenu zaweza kuwalinda, lakini nyie hamwezi mkawa na ulinzi juu ya Mungu. Siku akiamua alipe ghadhabu yake, kisasi chake, hamtaamini macho yenu. Sisi hatuna nguvu, hatuna silaha, hatuna nini, na wala hatuwezi kufanya mabaya yoyote, na wala hatuwezi kumvizia mtu yeyote. Lakini tunasema hivi katika Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumu kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Lengo la kuzungumza wasije wakawa wanafanya mzaa mzaa. Na huyo kwa nini wakae miezi mingapi yote kimya, alafu watakuja saa hizi wataanza kusema jamani, tulikuwa tunafanya upelelezi, tumechunguza, tukabaini kwamba huyu mtu aliongea ni maneno ya uongo. Kwa sababu nyinyi mna uwezo wa kumkandamiza Mbarikiwa kama mliweza kumfanyia yote mliomfanyia, mnaweza mkamkandamiza vyovyote vile, kwa sababu vyote viko mikononi mwenu. Sisi tumeshika mpini, nyie mmeshika shoka. Kwa hiyo vyovyote vile mnaweza mkafanya, na mmejipanga kufanya, na mmejipanga kuamua mambo machungu yatakayoumiza mara 10 yake. Ingawaje mimi mwenyewe tayari nishafanyiwa, yani hivi nilivyo siko salama. Sasa kama mmejipanga kwa staili hiyo, sisi hatujajipanga. Lakini nasema hivi, Mungu mwenyewe yupo, akiamua kulipa kisasi hakuna mwenye dunia hii ambaye atastahimili, atakaa, hakuna. Nasema kwamba watu wa Mungu siku zote waliishi kwa changamoto kali.
Lakini jua hata wale ambao waliwafanya watu wa Mungu waishi kwa changamoto kali, jua nao walishakufaga, hawako. Kwa hiyo jiulize sana, umeshika nafasi hiyo na wewe unajiona mbabe sana. Yaani unajiona mimi ndo muhimu sana, ni mimi, yaani bila mimi wewe hauishi. Nikwambie kitu kwamba tunaishi kwa mkono wa Mungu, tuko hivi kwa sababu ya mkono wa Mungu, ama niko hivi kwa sababu ya mkono wa Mungu. Najua mtazungumza mengi sana, na mliotumwa mtasema acha hizo bwana, mnarudia rudia tena, mtoto mwache apumzike. Mtoto asumbuliwe na maneno haya, kupumzika ishapumzika, hawezi kusumbuliwa na maneno haya. Lakini tuliobaki duniani lazima tukemee uovu ili uovu usidumu. Mumejipanga na jopo zenu hizo kufanikisha mambo mabaya zaidi. Kama mmejipanga kufanikisha mambo mabaya zaidi, unafikiri tukae kimya? Mimi niseme kwamba ni mama na machungu sipime. Unajua kuna mtu anaweza kaa na uchungu sana mpaka kifo akakiona ni kama pipi. Sio kwamba nitajinyonga, sio kwamba sijui nitajifanyaje, sitajiua hata kidogo. Nikele unikelavyo, lakini sitajiua. Nifanyie mambo nifanyiavyo, lakini sitajiua. Ila kwa haya kama mtaendelea kuwafanyia watu wengine, hizo sheria mlizotungiana, basi na nyie subirini kichapo chenu. Unaweza ukawa unaishi kibabe sana, unasema hamna kitu kama hicho, angetupiga zamani Mungu, kitaka ashuke anipige. Haya, hatuna maneno, hatuna kauli ya kuzungumza, ila jua kwamba Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho kwa yeyote yule. Ninyi kwa ninyi mweza mkalindana, lakini hamwezi mkalindana milele. Siku yoyote mweza mkageuka kama mnara wa Babeli. Wale walivyokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu kachanganya lugha tu wakashindwa kuelewana. Mnaweza mkashindwa kuelewana kwa lugha ndogo tu, hiyo ikawavuruga sana, na msiamini macho yenu.